Ebana, mitandao imechafuka, mitandao imezagaa na habari kem kem kuhusiana na Wasafi Festival. Ni mambo mengi ambayo yametrendi sana kupitia tamasha la Wasafi Festival, hasa tukiangalia likiwa lipo katika hatua ya kwanza ndani ya mkoa wa Mwanza. Ebana, ni surprise kubwa sana ambayo Diamond aliamua kufanya kwa Chid Benz baada ya kutoa ngoma ambayo alikuwa amefanya kolabo bila kumshirikisha Chid Benz mwenyewe. Hivyo akaamua ndani ya steji kumsikilizisha Chid Benz mwenyewe na kuonyesha vibe kubwa na kumpa wakati wa yeye sasa kuamua je, ni lini dude hilo au ngoma hiyo iweze kuachiliwa. Ni mambo kem kem yamezidi kutokea ndani ya Wasafi Festival, lakini jambo hilo limeonekana kuwa kubwa sana. Hebu tukae kwanza, tukae kiundani zaidi tutazame. Bana, Diamond Platnumz amekuwa akionekana ndani ya Wasafi Festival kila baada ya kuandaa tamasha hilo la Wasafi Festival. Amekuwa akiwashirikisha wasanii aidha mmoja au wawili ambao walikuwa wakitamba zamani, hasa hao wasanii wengi wao wakiwa wanaimba katika mifumo ya hip hop. Tukirudi sasa kwenye tamasha la Wasafi Festival ambalo lilikuwa limepita, Bwana Diamond Platnumz alimleta msanii ambaye alifahamika kama Dudu Baya. Yeye alikuwa akipaishwa sana katika msimu ule uliopita, lakini baada ya Dudu Baya kuleta itilafu mbalimbali ikatokea wakamwachilia mbali. Sasa hatujajua sasa kwa upande wa Chid Benz itakuwaje, ataitumia vizuri nafasi yake ya kuinuliwa? Maana kama tunavyojua Chid Benz ni msanii wa zamani ambaye upepo wake kwa sasa umeshapita. Kwa hiyo wakiendelea kumtumia ni wanakuwa wanampa nafasi ya yeye kurudi juu. Hasa Wasafi Festival inaweza ikawa chansi kwa yeye Chid Benz kurudi tena ndani ya game. Ni nyimbo fulani hivi kali sana ambayo Diamond Platnumz amefanya pamoja na Chid Benz. Nyimbo hiyo ikiwa inafahamika kwa jina la Tunaishi Nao, ambayo Diamond Platnumz aliimba chorus na kurapu kidogo. Ni nyimbo ya hip hop, nyimbo bomba iliyotulia ambayo Diamond Platnumz katuletea pamoja na Chid Benz. Nikukumbushe tu usahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel yako pendwa ya Eko TV. Kupata video zetu, ingia YouTube kisha search Eko TV. Baada ya hapo, ingia ndani ya channel ya Eko TV kisha bonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV.